Kwa majina naitwa Elizabeth Maginga Tobias, ni mkurugenzi wa shule ya watoto wadogo ya We Care Kids School. Leo tumeamua kufanya semina ya wazazi kuhusu malezi na makuzi kwa sababu kuna baadhi ya changamoto ambazo tuliziobserve kwa watoto wetu, kwa hiyo tukaona ni vizuri wazazi wetu wawe informed. Kwa hiyo kupitia hii session ya hatua za ukuaji wa watoto tukaona ni vizuri tuwaite watu ambao ni wataalam ili waweze kutoa elimu kwa wazazi wetu.
Kwa fursa hii sisi kama madaktari tumefurahi sana kuwa na nyinyi wazazi. Tutakuwa tuna mada mbili ambazo developmental milestone, ambapo kwa lugha nyepesi ni hatua maendeleo ya ukuaji, ambayo nitaiongelea mimi na mwenzangu ataiongelea mada nyingine inayoitwa early childhood development, yani zile hatua za maendeleo ya ukuaji, zile kwamba mtoto umri fulani anatakiwa afanye vitu fulani. Na hiyo mikondo wa kwanza unaitwa growth motor. Tunaangalia uwezo wa huyu mtoto kuweza kufanya move misuli yake ile mikubwa. Na tunaposema growth, I mean hizo growth milestone inamaanisha ndio zile kama mtoto kukaa chini, mtoto kusimamia, mtoto kutambaa, mtoto kukimbia, mtoto kuruka kamba, vitu hivyo vinavyohusiana na matumizi ya misuli mikubwa. Hiyo ni mkondo wa kwanza ambao tunauangalia. Mkondo wa pili unaitwa fine motor. Hapa tunaangalia uwezo wa mtoto kutumia ile misuli yake midogo midogo ya mikono. Kwa hapo tunaongelea uwezo wa mtoto kuweza kugusa kitu, uwezo wa mtoto kuandika, uwezo wa mtoto kuchora, yaani uwezo wa mtoto kazi zile ndogo zote ndogo ndogo ambazo mkono unaweza ukazifanya, yaani zile ile misuli ya mikono, basi hizo tunaita fine motor. Ni speech and language. Sasa huu ni uwezo wa mtoto kuongea na kuelewa na jinsi gani anavyoweza kuwasiliana, ambayo ni communication. Kwa hapo tutaongea swala zima la mtoto kuweza kukuelewa wewe, express, kwamba tunarudi kwenye speech. Na mkondo wa mwisho ni social, jinsi gani mtoto anaweza kusocialize, kujichanganya na jamii. Huo ni mkondo wa tatu. Ingawa naona kwa wazazi wengi huwa wanaangalia sana sana ile ya gross motor. Ndio wengi hata unakuta wanapokuja mahospitali wana complain, mtoto wangu mbona hajatambaa, au mtoto wangu amechelewa kusimama, au mtoto wangu amechelewa kutembea. Lakini au na kingine kwenye lugha, napo kwenye language labda mtoto amechelewa kuongea. Lakini hizi za fine na social wazazi wengi huwa tunazisahau. Kumbe nayo ni part na parcel ya milestone ambazo mtoto anatakiwa azifikie. Kila mtoto ni unique, na hilo ndio linalotutesa wazazi wengi. Naposema kwamba kila mtoto ni unique, inamaanisha kuzifikia hizo hatua, kila mtoto anazifikia kwa spidi tofauti, huwa hawafanani. Lakini unakuta wazazi wengi tunakwama kwa sababu tunaangalia, tunacompare ni mtoto wako na mtoto wa mwenzio. Kwa mbona mwenzangu alitembea na miezi 9, mimi wangu ametembea mwaka na miezi 3 hajatembea, unaanza kuhofu. Kumbe hizi hatua zina kila mtoto ni unique. Unaweza hata watoto wako wenyewe yule wa kwanza na pili wakaelekea hizo stage za ukuaji kwa spidi tofauti. Kwa hilo ndio la kuzingatia kwamba ni kila mtoto ni unique kwenye kuzifikia hatua za ukuaji, huwa hawafanani. Na kuna visababishi vingi vinavyosababisha kwamba hawa watoto watofautiane kwenye kuzifikia hizo hatua. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni genetically. Tunasema genetically ni vinasaba. Kila mtoto ana genetic makeup ya tofauti, kwamba amezaliwa kutoka kwenye familia tofauti yenye asili ya vinasaba tofauti na familia nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kudetermine mtoto azifikie hizo hatua za ukuaji kwa spidi ipi. Kwa hiyo maana yake mtoto wa familia moja na familia nyingine wanaweza wakatofautiana, kwamba mtoto labda kukaa chini, mwingine anakwambia mtoto wangu akifikia miezi 4 amekaa, mwingine anakwambia hadi miezi 9, lakini hizo ni familia mbili tofauti. Kwa hiyo inaweza kaa ile genetic makeup inayotofautisha hizo familia ndio inasababisha mtoto mwingine afikie hatua mapema kuliko mwingine. Kingine inaweza kaa kipindi cha ujauzito, unakuta mtoto mwingine mama alimzaa mtoto akiwa njiti, mwingine akamzaa mtoto ambaye alikuwa amekamilika miezi. Kwa mara nyingi tunategemea kwa yule mtoto ambaye alizaliwa kabla umri, Hata hatua zake za ukuaji hapo baadaye zitakuwa tofauti na yule ambaye alizaliwa akiwa amekamilika. Sisi wote wazazi tunakuta kuna wengine tuna watoto ambao wana jenda tofauti. Mara nyingi unakuta spidi kati ya mtoto wa kike na wa kiume kwenye hatua za ukuaji zinaweza zikatofautiana. Wengine wanasema si mtoto wa kike anawahi sana, wengine wanasema wa kiume. Kwa hata jenda inaweza kadetermine, je, mtoto azifikie hizi hatua za ukuaji, hiyo inaweza ikapelekea yeye akachelewa kuzifikia zile hatua za ukuaji, ukitegemea na yule mtoto ambaye hali yake ya lishe iko vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tupigane sana hapo kwenye kuangalia swala zima la lishe. Tusilalamike tu mbona mimi mtoto wangu anachelewa kukua au whatever, kumbe issue iko kwenye lishe ndio inapelekea kwamba huyu mtoto anachelewa zile kuzifikia zile hatua kulingana na umri wake. Sawa jamani. Kingine kwenye masuala zima la illness na yani swala zima la afya. Kwa maana unakuta kuna wale watoto wengine wana magonjwa endelevu au magonjwa ya muda mrefu. Wale mara nyingi hatua zao za ukuaji hazitakuwa sawa na wale watoto ambao ni wazima, hawana magonjwa yoyote endelevu au tatizo lolote la kiafya. Kwa sasa hao watoto mara nyingi tunavyokuwa tunawafuatilia au tunawaassess, huwa tuna group kutokana na umri. Tuna umri maalum kwamba kuna mtoto wa miezi 2, then kuna hatua ambazo mtoto wa miezi 2 anatakiwa azifanye. Then tunaenda kwenye miezi 4, tunaenda wa miezi 6, tunakuja miezi 9 na mwaka mmoja. Hilo ni group la kwanza. Alafu la pili ni kuanzia mwaka mmoja na nusu, miaka 2. Sasa hapo tunaenda kimiaka miaka 3, miaka 4 na miaka 5. Ni stage zipi ambazo mtoto wa umri huu atakuwa anatakiwa kuzifikia? Kama nilivyosema, tunaanza na miezi 2. Maana kuna miezi 2 tunagusa wale wote kuanzia kuzaliwa hadi miezi 2 kwamba ni hatua gani za ukuaji ambazo anatakiwa amezifikia. Kwa hiyo kama nilivyosema tuna mikondo yetu minne. Hiyo gross motor kwamba ni zile movement zinazohusiana na misuli mikubwa. Je, huyu mtoto anatakiwa amefikia umri gani toka amezaliwa hadi anatimia miaka 2? Kwenye umri huu kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa mtoto awe amefikia, lakini nitatoa tu mfano mmoja hapo kwamba mtoto anatakiwa amefikia stage gani. Mtoto wa umri huu ni yule mtoto ambaye anatakiwa ukimlaza chini chale au ana uwezo wa kunyanyua kichwa chake. Kukinyanyua ni kwamba akiwa amelala chale anaweza kukinyanyua kichwa.
Makuzo ya awali ya mtoto tunaangalia vitu muhimu sana. Kuna components tano. Security and safety ni kumlinda yule mtoto, mazingira ya mtoto yawe salama. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na muda kuongea na watoto wetu, tunawauliza shuleni kulikuwaje, nyumbani umeshindaje, dada amefanya nini, baba kafanya nini. Sababu saa nyingine hata yule abuser anaweza kawa ni close relative, si ndio? Anaweza kawa baba, anaweza kawa mama, ni mtu yoyote anayemzunguka yule mtoto. Lakini wewe kama caregiver, mlezi au mzazi, ni jukumu lako kuangalia mtoto yuko safe na yupo kwenye mazingira ambayo ni salama. Labda wewe kuna kitu ambacho unakifanya nyumbani, labda kama ni mama, mara nyingi unashinda jikoni, mtoto naye anakufuata. So long mazingira pale ni safi na ni salama kwa mtoto, labda hamna jiko la mkaa hapa, pako safi, wewe mchukue. Kama unachambua mchele, anataka naye akusaidie, mwache ashike ule mchele, unamsaidia kwenye hisia, sawa eh? Sensation ile hisia inamsaidia mtoto, sawa. Sasa mtoto anapenda kazi, kumbe ile ni yeye anataka kujifunza. Hasa ile nafasi mtoto usimnyime, au labda unafua, kama unafua na yeye mpe beseni lake afue. Hiyo ni one of the component inamsaidia mtoto kwenye ukuaji. Mara nyingi tunataka watoto wacheze, sawa eh? Wacheze, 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 wacheze. Nimekuja hapa nimeona kuna play toys kibao, kuna hii nini ni simu eh? Watoto wanakuwa excited kuona hii. Hapa kuna kiatu. Aliongelea kuhusu fine motor, jinsi ya unafungua hizi kamba alafu unafunga kwa watoto, wanakuwa excited kuona hizi. Alafu ukiangalia umeona ina rangi ambazo ziko zina shout eh? Hizi rangi ni muhimu kwa ajili ya stimulation, ina stimulate ubongo, ubongo unakuwa yani neurons zinakuwa produced nyingi, mtoto anakuwa anaelewa hizi rangi mapema zaidi. Sawa jamani? Kwa hapo ukiangalia kuna rangi tofauti, hayuko vizuri au mwanangu anataka kitu fulani, lazima urespond. Akikuita mama itika, baba itika. Lakini jukumu la Makuzi ya awali ya mtoto ni jukumu la baba na la mama.
Kuna wakati mtoto unaweza ukawa unamfundisha vitu vya kawaida tu ili aelewe kama hivyo unavyotuelekeza, lakini sasa hivi mtoto unakuta unapokuwa unamuelekeza kuna vingine unakuta kama havielewi. Sasa naomba mwongozo wako daktari, namna ya kumwataki yule mtoto, maana unaweza ukafika sehemu kama akili kachoka sasa, unafundisha wewe uelewi. Kuna wakati mwingine unaweza ukatumia hata kiboko kidogo, fimbo, lakini anakosa confidence hapa pale. Naomba maelekezo pale.
Hutakiwi kumchapa mtoto, lakini punishment kwa mtoto unamnyima kile kitu ambacho anakipenda sana, sawa eh? Hiyo ndio punishment. Ila kile kiboko hivi hapana. Mtoto hatakiwi kuchapwa. Kwa hiyo kwenye kufundisha usichoke. Unafundisha, unatumia lugha ambayo ni nyepesi. Ni muda mwingi mtoto ni acheze, awe creative kwenye kuandika, kwenye nini, lakini kwenye kufundishaji wa mtoto lazima ufanye kila siku, unarudia, unarudia, na akifanya vizuri unampongeza. Kwa hiyo kumpongeza mtoto ni jambo muhimu sana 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 sana, hapa nikazanie kabisa. Akifanya kitu kizuri, kama amekupa kitu, anaanza hatua ya kuanza kutembea, amekuletea kitu, kama mwanangu hongera. Ukimpongeza yeye unammotivate, anasema kumbe nikifanya kitu kizuri napewa reward. Kwa hiyo naye anakazana kufanya vitu vingine tena na tena na tena.
Okay, dokta, asante sana kwa kugusia kwenye swala la michezo. Kuna issue ya watoto vile mnawaandaa kutoka nyumbani, unamwambia ukirudi nisikute umechafuka. Sasa atacheza wapi? Atacheza mbinguni? Ile mida ya kutoka nje tunaenda kucheza, mtoto anakwambia my mom told me not to go out. I'm not going to get dirty. Yaani mtoto anakuwa nyumbani ana nini sana, ana hamu ya kucheza ndio, lakini anakumbuka mama aliniambia nini, nisichafuke. Sasa tufanye tuendelee na nini? Yaani I think with this age tuwaache tu, maana wasipocheza sasa hivi watakuwa watu wazima. Kama ni wa kike ataenda kucheza huko huko kwake.
Mafunzo mazuri yanatusaidia, yanatukumbusha. Sasa mimi niko interested na kitu kimoja. Nasema mtoto asichapwe. Asichapwe anapokosea, anapomwambia kala hapa, akakala outside the box, asichapwe. Au yeye ndo hachapwi na lini anachapwa? Kwa sababu sisi tumechapwa. Mimi I know and I still remember nilikuwa nachapwa. Kwa sababu nilikuwa mtundu.
Unaona mpaka sasa hivi unakumbuka.
So, yes, nakumbuka. Especially watoto wa kiume. Hivi ya kike sawa, unajua, lakini wa kiume haya tusaidie.
Yaani kuongea naye. Sisi ukienda nchi za nje unaona kumchapa mtoto unafungwa, eh? Au mtoto anachukuliwa kabisa, ina maana unamabuse mtoto. Kwa hiyo hii ni taifa jipya, tubadilike, na miaka pia inabadilika. Kwa hiyo sasa hivi mtoto hautakiwi kumchapa kabisa, unaongea naye anakuelewa. Wote wanaona, wote. Kama mtoto ni mtukutu, na maana huenda ana shida. Kuna tatizo la kiakili tunaitaga ADHD. Anakuwa hana attention kabisa, anakuwa mtundu, mara apande kwenye kochi, mara kwenye kiti. Kama akiwepo hapa hawezi kutulia sehemu moja, atakuja huku huku, atashika hiki kile na kile. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo watoto kama hao, ukimwona mtoto ambaye yuko very hyper, kuna ambaye yuko very hyper akija sehemu yani ni ana kila sehemu yeye yupo. Kwa hiyo ni shida. Kuna ambao unaweza kuongea nao anakuelewa hiki ni kitu sio kizuri.
Okay, sawa. Na mimi naomba kuongezea hapo. Sorry, napenda sana watoto. Najua wazazi wengi wanajua ni lazima uchape ndio ufundishe, si ndio? Ulimwengu umebadilika. Of course sisi tulichapwa sana, si ndio jamani? Hakuna ambaye hakuchapwa hapa, si ndio? Lakini trust me, sasa hivi wanasema malezi bila fimbo. Nilikuwa nafanya kazi na shirika moja inaitwa Save the Children. Wana programu yao kabisa, wanafundisha wazazi kwamba unaweza kumlea mtoto wako bila kushika fimbo, si ndio? Positive parenting, si ndio? Na sasa hivi tuna focus sana kwenye mental health kama alivyosema daktari. Hata sisi hapa kuna cases, mtoto anaweza akatoka nyumbani, ni siku ya mtihani, mtoto ambaye ana akili vizuri kabisa Amekuja kumbe nyumbani ile asubuhi amechapwa sana, si ndio? Kwa anapokuja anapewa karatasi yake mtihani wake, walimu wanashangaa amedrop kabisa, si ndio? Kwa hiyo ina affect psychology yake, yani vitu kama hivyo. Lakini nilichokuwa nataka kuongezea hapo kwenye kuchapa watoto kwamba hatutaki kuchapa watoto. Mtoto wako anapokosea, kwa sababu wengine unakuta amekosea tu mara moja, fimbo fimbo fimbo. Kwa mtoto anapokosea for the first time, jaribu kukaa naye, muelezee, si ndio? Kwa sababu saa nyingine anaweza akawa hajui, yupo kwenye process ya kujifunza, si ndio? Kwa labda kile kitu amekifanya kumbe hajui. Kwa hiyo elezea kwamba ile behavior ndio mbaya, kwamba hataki kufanya ile behavior ni mbaya, sawa? Sio kuchapa tu.
Kuna kitu nataka niongezee pale, daktari alisema kuwa tujijengele tabia ya kuwauliza maswali watoto wetu pale wanapotoka shule, wanapokuwa majumbani. Hata wakati mwingine, mara nyingi huwa hatushindi na wale watoto majumbani, wanashinda na wadada wa kazi. Unakuta mzazi akirudi kuna maswali anamuuliza yule mtoto. Nilikuwa naomba kuwa tuangalie ni aina gani ya maswali ya kuwauliza watoto kuwajenga. So unarudi kutoka kazini unamuuliza mtoto, ehe, ticha alikuchapa shule? Hebu angalia ni aina gani ya maswali utamuuliza yule mtoto ili ajenge ubongo wake namna ya kukujibu wewe. Hata kama hajachapwa atasema nilichapwa.
Jamani, mi kwa niaba ya kwangu mwenyewe na mtoto wangu napenda kuwashukuru sana kwa ajili ya hii programu ambayo imefanyika leo. Mtoto wangu mimi ana muda mfupi tu hapa shuleni, lakini maendeleo niliyoona kwa mtoto wangu ni makubwa sana kwa huu muda mfupi. Niwapongeze walimu, nikupongeze mkurugenzi. Mungu awabariki kwa kazi mnayofanya. Jamani, hii shule, yani nimekuja, hii ni semina ya kwanza kwangu mimi kuhudhuria, sijaona hichi kitu. Yani naomba tu tuwatie moyo walimu ili wafanye kazi yao vizuri na kwa ustadi, yani na kwa namna nzuri ambayo itawasaidia wale watoto kukua vizuri. Mungu awabariki. Mimi la kwangu
Kwa kuitikia wito kwa kuja, na kama shule au kwa niaba ya uongozi wa shule wote, napenda kusema asante sana wazazi wetu wa WeCare. Of course hamjawahi kutuacha, whenever we call you guys you normally come, na hii inaonyesha ni kwa ajili tu ya welfare ya watoto. Tushirikiane kwa pamoja, walimu na wazazi, ili tuweze kulea watoto wetu vizuri. Sisi tulipoona changamoto kwa watoto hatukutaka kunyamaza kimya. Tulijua hii changamoto kuna mahali bora tuwaite wale walengwa wenyewe waje tuwaeleze. Kwa hiyo tunaamini hichi mlichokipata leo mtaenda sasa kukiimplement, si ndio? Huko nyumbani ili tuwasaidie watoto wetu. Lakini pia mtaenda kuwa mabalozi wa wazazi wengine ambao leo hawakupata nafasi ya kufika labda kutokana na majukumu yao, muwalishe hicho ambacho.
Naitwa Jacqueline Ndunguru, ni mzazi ambaye mwanangu anasoma WeCare Kids School. Ninashukuru kwa semina hii ya malezi ya watoto. Kwa binafsi imenisaidia kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mzazi nilikuwa navifanya kuona kwamba namrekebisha labda mtoto wangu kwa kufoka, kwa kumchapa, kumbe haimsaidii, lakini inaweza ikamwekea uoga na kushindwa kujiamini. Kwa sababu hii ninahamasisha hata wazazi wengine ambao hawakupata labda nafasi ya kuweza kuhudhuria, siku nyingine itakapotokea nafasi kama hii waitumie, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza ambavyo unaweza ukaona unafanya sahihi katika malezi ya mtoto wako, lakini kumbe ulikuwa unakosea. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa shule kwa kutupatia nafasi hii wazazi, tunajirekebisha, lakini pia tunaongeza ujuzi katika malezi ya watoto wetu.
Mimi naitwa Franco Anthony Marutende na nina mtoto ambaye yuko awali anasoma hapa WeCare. Kwenye hii semina tumeshukuru sana Mungu kwamba kutuwekea hii semina namna ya kujifunza ile early child development. Wazazi wengi hatujui namna gani ya kuwalea watoto kuanzia umri wake kutoka 0 mpaka miaka 5, lakini kwa wa facilitator wametusaidia sana kujua namna gani ya kumlea mtoto Na ni changamoto zipi ambazo watoto wanaweza kupambana nazo wasifikie malengo. Kwa hilo tunapenda kushukuru sana mkurugenzi na uongozi mzima wa shule ya WeCare kwa kutuanzishia hii semina ambayo imetusaidia na kutujengea uwezo sisi kama wazazi.
Kwa majina naitwa Habiba Salum Kihambwe, ni mzazi wa mwanafunzi Aminat Bakari Kiwitu, ni mwanafunzi wa KG1. Kiukweli katika semina ya leo nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye malezi ya watoto, vitu ambavyo vingine nilikuwa sivifahamu. Kutokana na mafunzo haya nimejifunza kitu ambacho kwanza tunatakiwa wazazi tuwe karibu sana na watoto. Pia tuwe tunawasikiliza watoto shida zao tofauti tofauti, au tusipende ile kutaka mtoto kwa sababu ya mtoto fulani anajua zaidi, kwa nini mimi mwanangu ajui? Kwamba watoto wanatofautiana kwenye hatua mbalimbali za ujifunzaji. Pia nawashauri wazazi wenzangu, yanapotokea mafunzo kama haya tuchukue muda, kwa sababu kazi kila siku ni zipo, kazi za nyumbani haziishi au mambo tofauti tofauti. Hiki ni kitu cha muhimu sana kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kuishi vizuri.
Kwa kweli nimefurahi sana kama mzazi ambaye nimeweza kushiriki katika semina hii ya leo juu ya namna ya makuzi ya watoto na namna inavyotupasa wazazi kukaa katika wajibu wetu wa kuwalea watoto katika umri wao wa udogo ili waweze kufikia ndoto zao za baadaye. Kwa kweli tunampongeza sana mkuu wa shule hii pamoja na walimu wake kwa umoja wao na ushirikiano wao na kuweza kuwa na utaratibu huu wa kuwa na semina maalum kwa wazazi, kwa sababu imetusaidia sana kujifunza mambo mengi ambayo yanatufanya na sisi tuweze kujishughulisha katika namna ya kuwalea watoto wetu wawapo majumbani. Ijapokuwa muda mwingi watoto wanakaa shuleni wanafundishwa na walimu muda mwingi mashuleni, lakini muda ambao tunakuwa nao majumbani tuna wajibu mkubwa sana kama wazazi kujishughulisha na sisi kukaa katika mazingira ambayo mtoto kile ambacho amejifunza shuleni kitamsaidia na yeye pia aweze kujifunza kupitia kwa mzazi, kwa sababu mzazi pia naye anakuwa anamsimamia mtoto kile ambacho amejifunza akiwa shuleni. Kwa hiyo tunapongeza uongozi, tunaomba uendelee pia na utaratibu unaoweza kusaidia pia wazazi pamoja na watoto wetu kuendelea kuimarika zaidi kiakili, kitaaluma na kinidhamu pia.
Kwa kweli nimefurahia semina ya leo kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nashindwa kuyafahamu kabla, lakini kwa sasa nimepata mbinu na makuzi na malezi ya mtoto ambayo yatamfaa yeye kwa maisha yake ya baadaye. Hivyo basi uongozi wa WeCare management pamoja na walimu kwa ujumla, nawapongeza sana kwa kuandaa hizi semina ambazo sisi kama wazazi zitatusaidia sana katika ukuaji wa mtoto.
Kwa majina naitwa Dr. Erika Balama, ni daktari wa watoto kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru uongozi wa WeCare Foundation kwa kuweza kuandaa tukio la leo ambao wametuwezesha kuweza kukutana na wazazi, sisi kama wataalamu kuweza kujadili swala zima na wazazi kuhusiana na makuzi ya awali ya mtoto. Kwa kweli hii ni program ambayo ni nzuri sana kwa sababu kama tunavyojua kwa jamii yetu ya Kitanzania hiki ni kama ni bado kitu kigeni sana kuhusiana na swala zima la ukuaji wa watoto. Ni wazazi wana play part ipi katika ukuaji wa watoto wao? Wengi hawako aware na hilo swala. Kwa hiyo kutukaribisha sisi wataalamu kuja kuongea nao wazazi limekuwa ni jambo jema, kwa kuwa tumeweza kuwapa wazazi uelewa, at least tukaelewa uelewa wao na sisi tukajaribu kuwaelezea umuhimu. Na hili swala of course ni la muhimu sana, kwa hiyo tunashauri liwe ni swala endelevu na lifanyike zaidi ya hapa ya mini wiki alichofanya, kwamba ni iwe ni swala ambalo liwe jamii nzima ilione umuhimu wake wa wazazi kuwa involved na kuelewesha kuhusiana na swala zima la ukuaji wa watoto na kututumia sisi kama wataalamu Kuweza kwenda kutoa knowledge yetu kwa hawa wazazi, kwa sababu wengi majority of them hawana uelewa sahihi, na unakuta mara nyingi hata kama wanakuja hospitali wanaweza kaja kwa masuala mengine ya ugonjwa, lakini sio masuala ya ukuaji. Kwa hiyo kupata fursa hii imekuwa ni jambo jema, tumeweza kuongea na wazazi.
Naitwa Dr. Joyce Masalo, ni daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya kanda ya Rufaa. Nimefurahi kujumuika na walimu na wazazi na walezi katika shule hii ya Wicare. Nimepata fursa ya kuongea na wote kutokana na hatua za awali za malezi na makuzi ya watoto, kitu ambacho kimesahaulika kwenye jamii. Makuzi na malezi ya watoto yanaanza tangia mtoto yuko tumboni, na kipindi cha miaka 3 ya mwanzo ni kitu muhimu sana kwenye ukuaji wa mtoto, ili mtoto aweze kufikia maximum potential katika ukuaji wake. Mapokeo ya wazazi kwa kile ambacho nimeongea nacho kuhusu malezi ya watoto ya awali yalikuwa ni very positive, na nimefurahi kwamba wengi wamekubaliana na mimi kwamba swala la kumpiga mtoto sio jambo zuri katika kumshape ule mtoto kwenye ukuaji wake. Hivyo basi ni vizuri kuongea na mtoto na kumkataza kwa kile ambacho unaona kwamba kitu ambacho hakifai mtoto amekifanya. Kuongea na mtoto ndio key ambayo ni muhimu sana katika kumshape ule mtoto aweze kukua.